Na tukiangazia mengine ni kwamba wakazi wa eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, wameitaka serikali kunusuru shamba la mjane wa aliyekuwa mbunge wa eneo hilo marehemu Soita Shitanda. Hii ni baada ya watu wasiojulikana kuvamia na kufurusha jamii yake kutoka kwenye shamba la ekari 100 huko Tongaren, kaunti ya Bungoma. Wakazi hawa wanadai kwamba baadhi ya viongozi wa eneo hilo ndio wanaohusika kumhangaisha mjane Betty Glorious Soita, wakitaka asimiliki shamba hilo baada ya kifo cha mumewe mwaka 2016.
Hilo shamba wakati Soita alikuwa akitaka kununua, alinipikia simu, tukaenda naye kwa hilo shamba tukaliangalia, eka 130. Hiyo shamba ilikuwa imekuliwa loan na Soita ndio alipanga, akaona kwamba aenda aone watu wa AFC wasungumuse wampatie hilo shamba, na ilifanyika namna hiyo na ikapita namna hiyo. Shamba saa hii hata kama mimi nimesimama hapa Kabras, shamba ni la Soita.
Mimi kama Barasa aliyekuwa dereva ya Soita na PA ya Soita, nasibitishia umma ya kwamba ile shamba tulinunua na Soita, plot namba 271 Bungoma Kabuyefwe, ndio hii.
Basi tunamuomba wenyewe mwanasiasa wowote mwenye anahusika katika kunyanyasa familia Soita Shitanda, wachana na hiyo mambo kabisa. Hata Soita akiamuka saa hii mtakuwa na laana. Msiende kutumikia pesa yenu kutoka nyamapata mwanze kunyanyasa mchango wa Soita Shitanda.
Mimi nahuzunika sana kwa sababu ukiwa hai unakuwa na marafiki mengi sana, hata unasaidia marafiki wengi sana, lakini ukikufa hao marafiki wako ndio wanarudi nyuma kuanza kunyanyasa familia yako.